Africans walivyoanza mechi hii hawakuanza na ile intense au kuichukulia kama mechi kubwa, hivyo wali lose, na kama nilivyosema wanacheza na holding midfielder mmoja, hivyo ina maana walikuwa na wachezaji wachache katika nafasi yao ya kujilinda, na pia alipanda juu Aucho, lakini kwa hiyo walipopoteza ule mpira basi haraka haraka Vipers wakaanza wakaachia penetration pass ambaye ilimkuta striker au mshambuliaji akiwa mwenyewe na kubaki na goalkeeper 1v1. Goalkeeper mahesabu yake akawa mabovu wakati anakimbilia kuwahi mpira ule, hivyo akawa amechelewa na striker wa Vipers akawa ameuwahi mpira ule na kuweza kuutia kambani ambayo ikamfanya kabisa Vipers waongoze mechi hii.
Ni Karisa Milton yule pale amewaandikia vijana wa timu ya Vipers bao la kwanza. Yanga hawajapata kitu, Vipers wana bao moja. Yani Kibangala kule kwake Kibwana Shomari anachukua mpira kule sasa, anaingiza tena kwake kwa Farid Musa, lakini anatoa mpira nje, kuna kwenda kurusha kuelekea katika lango la vijana wa timu hii ya Yanga Afrika. Nachukua mpira kule sasa, anarusha moja ndefu kule kwa uzuri na